Unitakase, unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Hebu nikuulize swali. Je, umewahi kusomewa neno na ukaogopa sana? Kunayo hadithi ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alipeana na unaweza kuisikiliza na kuogopa. Hebu tuisome hadithi hiyo katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 16 kifungu cha 19 hadi cha 31. Palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zabarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makobo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamraba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, "Mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watokao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu." Akasema, "Basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso." Ibrahimu akasema, "Wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao." Akasema, "La, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu." Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Yesu anapeana hadithi ya Lazaro na tajiri. Anasema ya kwamba hao watu wawili walikufa. Tajiri alipokufa alizikwa. Yaani palikuwa na mazishi, pengine watu wengi sana walikuja wakahudhuria mazishi, na pengine yakawa mazishi ya hali ya juu sana. Bwana Yesu anaendelea na kuongea juu ya Lazaro, na hasemi juu ya mazishi ya Lazaro. Kile ambacho anasema ni kwamba Lazaro alipokufa alienda kifuani mwa Ibrahimu, mahali pa kufarijiwa, mahali penye furaha, mahali penye amani. Naye tajiri alienda kuzimu, mahali pa mateso. Ni mahali penye moto wa kuogofya, moto unaochoma mtu mpaka anahisi uchungu sana. Yaani huyu tajiri anahisi uchungu, analia, na kile kiungo cha mwili ambacho kinaumia sana ni ulimi.
Anamlilia Ibrahimu na kumwambia, "Ee baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu." Yaani tajiri ambaye alipokuwa duniani hakuwa akiomba kitu, sasa tunamuona akiomba. Sasa anataka asaidiwe na Lazaro. Ukiwaza juu ya tajiri huyu unaweza kuogopa. Unaweza kuogopa moto wa jehanamu. Na huu moto upo. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 25 kifungu cha 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Moto wa jehanamu upo, na huu moto ulitayarishiwa Ibilisi na malaika zake. Na tukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, tutaona ya kwamba Yohana alifunuliwa na kuonyeshwa vile Ibilisi atatupwa katika ziwa la moto. Hebu tusome neno hilo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 kifungu cha 10. Na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Mtume Yohana anaonyeshwa vile mambo yatakavyokuwa, na anaonyeshwa ya kwamba Ibilisi na mnyama, yani beast, na nabii wa uongo watatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hilo ni jambo ambalo litatendeka, na jambo la kuogofya sana ni kwamba kuna watu ambao watatupwa katika ziwa hilo la moto, wale ambao wamemkataa Bwana Yesu na kumfuata Ibilisi. Hebu tusome neno la Mungu katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 kifungu cha 13 hadi cha 15. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Unapomwamini Bwana Yesu na kumpokea akiwa Bwana na Mwokozi wako, jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Basi ikiwa wewe umemkataa Bwana Yesu, jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima. Na tunaambiwa ya kwamba wale watu ambao majina yao hayatapatikana katika kitabu cha uzima watatupwa katika ziwa la moto. Na tukiendelea, tusome katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, tusome mlango wa 21 kifungu cha 6 hadi cha 8, tutasikia hivi: Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mtume Yohana anaonyeshwa ya kwamba wale watu waliomkataa Bwana Yesu watatupwa katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hao ni watu ambao majina yao hayakupatikana katika kitabu cha uzima. Ni watu ambao badala ya kumkubali Bwana Yesu na kuongozwa na Roho Mtakatifu, wamemkataa na wanaongozwa na mwili, wanayatenda matendo ya mwili. Hawa tunaambiwa ya kwamba watatupwa jehanamu, watatupwa katika mahali pa mateso, wataumizwa, watateswa milele na milele. Lakini kuna jambo tunaloambiwa katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 16 kifungu cha 28, na ni jambo la maana sana. Hebu tulisome neno hili tena. Ni tajiri ambaye ananena na Ibrahimu na kumwambia, umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Yaani huyu tajiri ananena na Ibrahimu na kumwambia Ibrahimu amtume Lazaro aende akawashuhudie ndugu zake watano, wasije nao wakaingia katika mahali pa mateso. Lakini Ibrahimu anamjibu na kumwambia hivi, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana Mungu hata wafufua watu watoke katika wafu ili wawashuhudie walio hai waliomkataa Bwana Yesu. Wewe na mimi ambao tumeokoka, ambao tumefanywa kuwa watoto wa Mungu, sisi ndio tutawashuhudia wale ambao wamepotea katika dhambi. Hilo ni jukumu letu sisi watoto wa Mungu, ili hawa watu wasije wakajipata katika mahali pa mateso. Sisi ndio tunastahili kuwashuhudia, tuwaambie ukweli, tuwaambie ya kwamba jehanamu ipo, tuwaambie ya kwamba ili waweze kuiepuka jehanamu ni lazima wampokee Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wao. Majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Pengine utasema ya kwamba ukiwaambia mambo ya jehanamu wataogopa. Na ni kweli, kuna mtu alihubiriwa juu ya jehanamu na akaruka akasema, usinishtue, usinitie uoga, mimi sitaki watu ambao wanakuja kunitia uoga. Kuna watu ambao ukiwaambia hadithi za nyoka wataogopa sana, na hata watakuwa na ndoto mbaya usiku, wataota ndoto za kuogofya sana. Lakini rafiki yako ikiwa anaenda kufanya kazi mahali ambapo kuna nyoka wengi, ili kuweza kumsaidia, utamwambia mambo ya nyoka. Utamwambia ya kuwa kuna nyoka ambao ni hatari sana, ambao wana sumu na wakiuma mtu, mtu anaweza hata kufa. Utaendelea na kumwambia vile anavyoweza kufanya ili awaepuke hao nyoka. Na ikiwa ataumwa, utamwambia vile anavyostahili kufanya ili atibiwe haraka sana asije akafa. Na unapomwambia mambo hayo, humwambii ili yaogope, si eti unamtia uoga. Unamwambia mambo hayo ili ajihadhari asije akaingia katika hatari ya kuumizwa na nyoka. Unajaribu kuyaokoa maisha yake. Vivyo hivyo, unapowashuhudia watu na kuwaambia ukweli wa jehanamu, huwaambii maneno hayo ili waogope. Unawaambia mambo hayo ili wajihadhari, wafanye maamuzi ya hekima na kumwamini Bwana Yesu. Wakimwamini Bwana Yesu waokolewe, na badala ya kutupwa katika jehanamu waingie mbinguni mahali pa furaha na waishi na Bwana Yesu milele. Jehanamu ni mahali pa mateso, na si kuteswa siku moja au siku mbili, ni uteswe milele. Na ni mahali ambapo ni penye uchungu, uchungu ambao ni mbaya sana. Na kwa sababu wale watakaotupwa jehanamu watakuwa wametenganishwa na Bwana Mungu milele, ule uchungu watakaohisi utakuwa hauna kizuizi. Ziwa la moto ni mahali pabaya sana. Kunayo hadithi ya mama na mtoto. Mama alimlea mtoto wake na akakua na akawa kijana mwenye nguvu. Na pamoja na kuwa kijana mwenye nguvu, alikuwa kijana mwenye tabia baya ambaye alikuwa anaiba vitu vya watu wengine. Siku moja aliiba mali. Na kama vile wahenga walivyosema ya kwamba siku za mwizi ni 40, 40 zake zilifika. Kijana akakamatwa, akapigwa vibaya sana, akapelekwa jela na akafungwa. Kijana ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa akawa sasa yuko jela, analiwa na chawa, anapigwa, anateswa vibaya sana. Akawa analala sakafuni, anakula chakula kisichoiva, na hata hicho chakula hali cha kutosha. Kijana akawa analia na kuomboleza. Siku moja mama yake alienda kumtembelea huko jela. Kwa sababu kijana alikuwa ameteswa sana, mama yake alimtazama na lilikuwa jambo gumu kuweza kuamini ya kwamba aliyekuwa akimtazama ni mtoto wake. Mama huku akiwa mwenye huzuni, mtoto wake akamwambia, "Njoo karibu, nina jambo ninataka kukunongonezea." Mama akamkaribia mtoto wake na akampelekea sikio lake karibu na mdomo wake. Kijana akaliuma sikio la mamake. Wacha aliume sikio, akaliuma mpaka likaanza kuvuja damu. Mama akalia na kumuuliza mwanawe kwa nini alimuuma. Kijana akamjibu akamwambia, "Mam, ulijua ya kwamba mahali hapa ni mahali pa mateso. Ulijua. Kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukunionya? Kwa nini hukunizuilia? Wakati uliniona nikiiba vitu vya watu, ungenipiga, ungeniambia nikiiba nitafungwa. Sasa nimefungwa na ninateswa hivi." Mama alipokuwa akimlea mtoto wake na kuona ameanza kuwa na tabia baya za kuiba vitu vya watu, badala ya kumuonya na kumuonyesha ya kwamba anafanya mambo mabaya, yeye hakutaka mtoto wake ahisi vibaya. Badala ya kumwambia ukweli, yeye alinyamaza. Wewe mtoto wa Mungu, usinyamaze. Waambie watu ukweli. Waambie ya kwamba kuna jehanamu, kuna ziwa la moto. Waambie ya kwamba jehanamu ni mahali pa mateso na watakaotupwa huko watateswa milele. Washuhudie wamwamini Bwana Yesu na majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.